Maalum ya afya kwa wenye magonjwa sugu kama matibabu ya kawaida, na watoa bima za afya pia waweze kutoa vifurushi vya huduma maalum kwa wenye magonjwa sugu. Akizungumza katika uzinduzi wa sera ya huduma ya wale wenye magonjwa sugu, Mama wa Taifa amesema kuwa huduma hii ni muhimu kwani inatoa heshima na faraja kwa wale wanaougua magonjwa sugu. Aidha, katibu wa utawala katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi naye amesema kuwa sera hii iliyozinduliwa itasaidia Wizara ya Afya kuzindua vituo zaidi vinavyotoa huduma maalum kwa wale wenye magonjwa sugu.
Providing palliative care to patients and families faced with various illnesses remains an essential part of any responsible health system. Palliative care is critical since it ensures that people lead high quality, pain-free, and dignified life even amidst sickness. As such, county governments shall continue to work closely with the national government and other stakeholders to ensure high-quality palliative care services in Kenya.
The second issue that is highlighted in the policy is the issue of health financing. We need to talk about how do we finance palliative services? What is the role that NHIF will play? And Your Excellency, I must say, through the engagement of different partners on this podium, we've been able to review the benefit package, the UHC benefit package, to ensure that components of palliative care are included, and with increasing fiscal space to ensure that we can include more and more services in that benefit package.
This year's theme, Leave No One Behind, Equity in Access to Palliative Care, resonates with the aspirations of universal health coverage. It calls for equity in access and affordable care as a basic human right. Palliative care is recognized as a human right because of the rising burden of non-communicable diseases that have caused life-limiting illnesses to millions of people globally.
Serikali imetangaza kuhusu ujenzi wa barabara itakayounganisha eneo la Industrial Area na Mukuru kwa Njenga na barabara ya moja kwa moja almaarufu Nairobi Expressway. Kamishna wa Nairobi James Kianda amewaomba wakazi wa mitaa ya mabanda ya Mukuru, haswa waliojenga katika eneo maalum ambapo barabara hiyo itapitia, kuondoka. Barabara hiyo ya Catherine Dereva inatarajiwa kuimarisha eneo hilo la kibiashara.